Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mtunisia Mohamed Nasruddin Nabi anataka kuona timu yake ikiendelea kucheza soka safi la kisasa la pasi nyingi, na mchezaji akibutua mpira basi benchi litamhusu. Hiyo ni baada ya kuanza vyema katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kucheza soka la pasi nyingi wakati timu yake ikiwa na mpira ikishambulia goli la wapinzani. Yanga hivi sasa inaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 15 ikicheza michezo mitano bila kupoteza mchezo wowote. Nasruddin Mohamed Nabi amesema kuwa katika timu yake anataka awe na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa umiliki wa mpira kama anavyofanya Yannick Bangala, Khalid Aucho na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Nabi alisema kuwa ushindi pekee hautoshi katika timu yake, bali kikubwa anataka kuona timu hiyo inapata ushindi na soka safi la kuvutia pasi na la pasi nyingi na sio kubutua mpira hovyo. Ameongeza kuwa katika timu yake kama akiona aina ya wachezaji hao wanaobutua mpira ikatokea akatokea, basi benchi litamhusu katika kikosi chake. Napenda kuona wachezaji wangu wakiwapa burudani ya soka safi la kuvutia mashabiki wetu ambao kila siku wamekuwa wakijitokeza uwanjani kutusapoti. Hivyo burudani nzuri wanaipata kutokana na soka safi la pasi litakalofuatana na ushindi kwa ajili ya kujiongezea idadi ya pointi. Sitakuwa tayari kumtumia mchezaji ambaye hafuati kile ambacho kocha anakitaka. Ni lazima acheze kwa kufuata maelekezo yangu ya soka la pasi na sio kubutua butua, alisema Mohamed Nasruddin Nabi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.